Kwa wale watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali kwenye upande wa comment section kuhusiana na vitu vyao kama TV ama deki ama redio, mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kuhusu capacitor kwamba vitu vyao vinakuwa shida yake ni capacitor. So nataka leo niwaoneshe mfano wa uwezo wa capacitor. Nadhani mmeona hiyo TV jinsi ilivyowaka hapo, na hii TV shida yake ni capacitor. Nataka niwaoneshe kuwa vitu vilivyokuwa na wajibu kwamba shida zake ni capacitor kuwa ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndawaonesha hii hapa, naenda kuitoa hapo ili niwaoneshe hizo capacitor ambazo zina shida. Hapa chini hapa, ngoja niwafungulie vizuri hapo muweze kuona. Ukiangalia vizuri hapo kuna capacitor mbili hapo, hii hapa na hii. Zimevimba juu. Umeona zimevimba juu. Hizo capacitor zimekufa. Kwa hiyo natakiwa niende kufanyaje kuzitoa ili kurekebisha TV yetu. Ambapo ni hii hapa moja ambapo ina volti 25 kwa microfarad 1000. Alafu na hii hapa nyingine ina volti 35 kwa microfarad 470. Kwa hiyo naenda kuzibadilisha. Sasa mimi nabadilisha hizi hapa ambazo ni 25 kwa 1000. Hii imefanana na ile ya kwanza. Lakini hii ya pili hii yenye volti 35 na microfarad 470 nimekosa. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wangu naenda kuweka ile ile ya volti 25 kwa 1000 microfarad. Kwa zote mbili naweka 25 kwa 1000. So hapo nimeshaweka, unavyoziona hapo nimeshabadilisha hapo na hiyo hapo. Nimeshazibadilisha. Kwa hiyo twende tukaijaribu sasa TV yetu tuweze kuona matokeo jinsi yalivyo. So na leo mtaniweza kuniamini kabisa kwamba capacitor zina uwezo mkubwa sana kwenye TV na zinafanya kazi kubwa na zina play part kubwa. Angalia, umeona TV imewaka vizuri kabisa. Kama utapenda kufuatilia zaidi video za elimu kama hizi, basi minya maneno hayo hapo chini yameandikwa subscribe.